2017 nilikutana na aliyekuwa balozi wa China Tanzania, Balozi Lu. Nikamuuliza, China mmewezaje kutoa misaada ya kielimu kwa nchi nje ya nchi yenu? Akasema mwaka 1979 Deng Xiaoping aliyekuwa kiongozi wa chama chao cha Communist alianzisha kodi ya elimu ya 2%. Kodi hii inalipwa kila mtu nchini China katika huduma na bidhaa zinazotozwa. Matokeo yake inaondoa dhana ya kukopesha wanafunzi ambao wakati mwingine hawaajiriki na wakati mwingine wanakufa bila kupata ajira. Kwa hiyo urejeshaji wa mikopo unakuwa mgumu. Wanasomeshwa kwa ruzuku ya serikali, kwa kusomeshwa na wananchi wote. Na hapa tunao mfano wa hai REA, 3% ya umeme imesambaza umeme mpaka vijijini. Tupongeze uamuzi wa kuweka shilingi 100 kwenye mafuta na ile gharama ya kutuma pesa kwenye mitandao, ambayo uchumi wetu utajengwa na Watanzania wenyewe. Hao wageni na misaada ni sawa na vile unavyokuwa hospitali ukawekewa drip, inakusaidia tu maisha yasikuponyoke, lakini si kwamba inakuwa mbadala wa chakula. Yapo mengi, siwezi kuyakamilisha yote. La mwisho kabisa kabisa, Mheshimiwa Rais, naomba uyafungulie magazeti yaliyofungiwa. Asante sana.
Asante sana. Asante sana mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ndugu Balile. Mheshimiwa Rais.